Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Vodacom wanatuweka mbele ya macho yako na hii ni Kabumbu Show kupitia East Africa TV. Karibu sana kokote pale uliko. Mwenyeji wako ni Clifford Mario Ndimbo. Lakini kama ilivyo kawaida, hebu tukapate mambo mazuri kabisa kutoka kwa Vodacom.
Maisha ni murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Naam, basi hizo ni huduma mbalimbali ambazo Vodacom wanakufikishia na unaweza kuzipata ukiwa na simu yako ya Vodacom. Basi karibu sana katika Kabumbu Show. Niko pamoja na wachambuzi wangu Ali Mayete Mbele pamoja na Ibrahim Masud Maestro. Lakini kikubwa ambacho kipo mezani katika siku ya leo, michuano ya Kombe la Mapinduzi imemalizika pale visiwani Zanzibar, na timu moja ya Tanzania Mtibwa Sugar ilifanikiwa kufika kwenye hatua ya fainali, wakati Azam, Simba pamoja na Yanga wenyewe wakitolewa katika hatua ya nusu fainali na robo fainali. Viwango tumevionaje? Maoni yako ni nini? Mashindano haya ya Mapinduzi yamemalizika, lakini kikombe kimekwenda kule Uganda, japokuwa Tanzania imefikisha fainali timu moja.
Mashindano haya kuna mambo mengi sana hivi vilabu vinavyoshiriki ligi kuu ya Vodacom vinatakiwa kuwa vimejifunza. Kwa mfano ukiangalia timu ya Azam ambayo ndio ya kwanza kabisa kuondolewa katika michuano hiyo, walionekana kwamba yale matatizo waliokuwa nayo wakati wanatoka hapa kwenye ligi, kwa sababu hata hapa wameondoka katika mechi ya mwisho waliocheza na Mtibwa kule Chamazi walipata ushindi, lakini hawakucheza vizuri kama unakumbuka. Kwa hiyo mwendelezo wa kuteremka kwa kiwango uliendelea kuonekana hata kule katika mashindano ya Mapinduzi, kitu ambacho nafikiri mwalimu Stuart John Hall anatakiwa kuangalia utaratibu mpya wa ile formation yake anayong'ang'ania ya 352. Kwa upande wa Simba, Yanga pamoja na angalau Mtibwa wameonekana kuwa consistent, ingawa hajapata kikombe, lakini angalau aina ya mpira ambao umekuwa anacheza angalau umekuwa ni mpira ambao unaonekana kwenye sehemu ya defense, kwenye sehemu ya midfield na kwenye sehemu ya striking, ingawa bado kuna makosa kwenye sehemu ya defense. Lakini kwa Yanga na Simba kila timu imekuwa na matatizo ambayo ni tofauti na mwenzie. Kwa mfano kwa Simba siku zote bado hawajatengeneza timu, unaona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa upande wa Yanga unaona baadhi ya mapungufu katika baadhi ya maeneo, kwa mfano kwenye sehemu ya holding midfield kama kuna mchezaji mmoja akiwa hayupo, au unaona kwenye striking force kama Ngoma anakuwa hayupo, unaona kabisa kwamba timu inapoteza uwezo. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mapungufu ambayo walimu wanatakiwa kuwa wameangalia ili waweze kuendelea vizuri katika michuano ya ligi kuu ya Vodacom ambayo kwa sasa hivi ipo mechi ya 12.
Vilabu vya ambavyo vinacheza katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara vitatu vimetoka kwenye hatua ya nusu fainali na robo fainali, kimoja kimekwenda fainali, timu ya Mtibwa.
Kama alivyosema Ali, lakini ni mimi tofauti yangu ni moja tu, ni kwamba kwanza ilitegemea na malengo hizi timu zinachokwenda kufanya katika mashindano ya Mapinduzi. Simba inaonekana kabisa walikuwa na malengo ya kupata kikombe, lakini bado Simba kama Simba wamekosa kuwa na chemistry. Ni timu ambayo imeonekana kwamba haina first team mpaka kutoka mechi ya kwanza mpaka ya mwisho. Na mimi nafikiri mwalimu ambaye alikuwepo kwenye timu hakuchukulia ile priority kubwa mashindano haya, and that's why alikuwa anaweza kujaribu kubadilisha timu kadri muda ambavyo unavyokwenda, the way alivyokuwa anataka, na nafikiri alikuwa anajaribu kuangalia mchezaji gani anaweza kufiti katika sehemu gani. Young Africans the same, makosa ni yale yale. Na wametolewa na timu gani? Yanga ametolewa na timu ambayo kutoka nje ya nchi, na hii ni URA, ni kipimo tosha kuona kwamba wana nini ambacho wanataka kukifanya mbele katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu wao ni wawakilishi wa nchi tena katika mashindano makubwa kabisa ya Champions League Afrika. Na ujaribu kuangalia timu ambayo watakuja kuanza nayo, sijajua Unajipanga vipi? Lakini unaweza kuiona Young Africans ina depth ya squad katika ligi ya ndani, lakini ikakosa depth ya squad katika ligi ya nje, kwa sababu kuna ligi katika mashindano ya kimataifa, the way inaonekana kipimo cha kucheza na URA imeonyesha kama ni jinsi gani kuna aina ya wachezaji ambao ni quality kwa mashindano ya kimataifa na si quality katika mashindano ya kimataifa, wameonekana pia ni wengi sana. Kwa hiyo unajaribu kuangalia kuna baadhi ya wachezaji wakikosekana. Ali amesema, akatolea mfano kwenye sehemu ya holding midfield na Ngoma. Siku za nyuma mimi nimekuwa nikisema kitu kimoja kwamba kuondoka ama kutokuwepo kwa mchezaji Haruna Niyonzima kwenye timu kulipunguza depth ya squad internationally.
Unaweza kuwatofautisha URA na timu zote kwamba kilichotofautisha URA hata kama walifungwa mechi na Simba, ukiwatofautisha URA na mechi na Mtibwa, ukiwatofautisha URA na mechi ulizosha zote, unaona kabisa kwamba URA kinachowatofautisha na timu nyingine ni tactical discipline. Walikuwa na nidhamu ya kucheza katika mechi zote, kila opponent wanakutana naye.
Nidhamu ndo kitu ambacho kinaonekana kwamba kwa URA kimeweza kuwapa kikombe cha Mapinduzi wakiifunga Mtibwa ya kutoka Tanzania bara kwa magoli 3-1. Tunatazama jinsi ambavyo klabu ambazo zinacheza katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, moja imefika fainali na tatu zikiwa zimeondolewa katika hatua ya nusu fainali pamoja na robo fainali. Hii ni Kabumbu Show. Asante sana kwa Vodacom, tuko hapa.
Hebu tukubaliane, kila mtu anataka kupata zaidi. Work with me. Mafanikio ni value ya kile ulicho nacho, na value ni kujua kipi kinagharimu nini.
Vipi?
Najua thamani yangu. That's why I give more.
Yeah, sure.
It's simple. Nahitaji kuwasiliana na wadau ndani na nje ya nchi. With Vodacom Red, napiga simu mtandao wowote nchini na 5 destination nje ya nchi kwa shilingi 1.5 tu kwa sekunde. Na pia napata the best internet bundles. Vodacom Red, that's value.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli uchague Red. Vodacom, kazi ni kwako.
Asante sana kwa Vodacom. Tumerejea tena katika meza yetu, niko na wachambuzi wangu Ali Mayai Tembele pamoja na Ibrahim Masud Maestro, nami ni Clifford Mario Ndimbo. Hii ni Kabumbu Show kupitia East Africa TV. Basi moja kwa moja, hebu twende katika ukurasa wetu wa Facebook Kabumbu Show, tutazame huko nako mashabiki wanasema nini. Mbano Junior yeye anasema tatizo la timu zetu ni kuangaliana sisi kwa sisi badala ya kufocus mbele, ndio maana haishangazi Azam FC, Yanga FC, Simba zikitoka kutokana na kutojiamini wao, na akisema kujiamini kwamba wao ndio wafalme bila kujua kuna timu kama Mtibwa au URA. Walisahau kuwa mpira unadunda.
Na pia ingepatikana timu nyingine labda kutoka Uganda, nafikiri
Hao hata Kenya, Gor Mahia walichelewa kupata mwaliko, pengine wangekuwepo.
wangeingia, pengine wangekuwa finali.
Emmanuel Nyanda anasema tatizo la klabu zetu hizi ni kutojiamini na kuweka dharau juu ya mashindano haya. Mfano, Azam ni klabu kubwa katika ligi ya Vodacom, ona alichofanya ni ujinga mtupu. Naomba niseme vilabu ni wachezaji, kuweni na muda katika kila shindano dogo ama kubwa.
Ni kweli, kwa sababu kila shindano kuna kitu cha kujifunza. Kwa mfano, huwezi, yani ili uwe kocha bora ni lazima uwe na strategy za ligi na strategy za tournament. Kwenye ligi unakuwa na strategy za muda mrefu kwamba unacheza mechi 30, mechi 32. Kwenye tournament unacheza mechi 5 ndani ya siku 10. Sasa lazima uwe na strategy tofauti na strategy ya kwenye ligi. Sasa kwa hii michuano ya Mapinduzi imethibitisha kwamba makocha pia wengi, hata mechi ya finali kwa mfano, approach ya Mecky Maxime katika mechi ya finali inaonekana kabisa kwamba haikuwa approach sahihi ya kwenda kwenye mchezo against URA, kitu ambacho kimepelekea wakafungwa. Hawakuwa na discipline, wamefungwa goli ambayo kwa kweli unaweza kuona ni magoli hizi, na wanacheza aina ya mpira ule ule kwa dakika zote, kitu ambacho kimepelekea wamekosa nafasi ya kuchukua ubingwa. Sasa miongoni mwa vitu hivyo ni pamoja na hayo mapungufu ambayo yameonekana katika michuano hii.
Na huyu anayezungumzia kuhusiana na kuwa na umakini katika baadhi ya mashindano yote. Unajua ukitaka kuangalia urahisi wa haraka haraka, let's say England, let's say Hispania, mfano Uingereza, tunaangalia sana ligi ya Uingereza. Kuna Premier League, kuna FA Cup, kuna Capital One Cup sasa hivi.
FA Cup Capital One.
Tuchukulie mifano kama hii, tuna Premier League Tanzania, sasa hivi tuna FA Cup, na tuchukulie Mapinduzi kama Capital One Cup, the same.
Tournament, yeah.
Kwa hiyo
Hicho ulichosema, kuna mmoja hapa anaitwa Steven Peter Undole, anasema labda nikwambie kitu, sijui lishe ni hafifu, wachezaji wetu hawajaandaliwa kucheza mashindano mengi, ukizingatia kila baada ya siku moja wacheze mechi ya ushindani, hicho kitu hakiwezekani. Wewe angalia kiumakini zaidi.
ni ngumu kweli, ni ngumu kufanya kucheza mashindano mengi.
Sasa ili uwe mchezaji bora lazima ujiandae hivyo, lakini kitu kingine ni pamoja na swala la umri. Yaani ukiona wachezaji ambao kwa wastani wa umri wao ni miaka pengine 26 plus, yaani ukijumlisha umri wa wachezaji na idadi yao, ukijumlisha umri wa wachezaji ukigawanya na idadi yao unapata miaka 26 27, it's obvious watakuwa wanachoka. Lakini kama umri wa wastani wa umri wa wachezaji ni miaka 23 22, una watu ambao wanaweza kucheza mechi pengine kila siku.
Okay, unaona mfano mzuri, angalia World Cup kwenye group stages. Kwenye group stages unapata mechi ngapi?
Unacheza mechi tatu, alafu unaweza kuwa na siku 6 au siku 7.
Unacheza mechi tatu kwenye kipindi cha muda gani? Unaweza kuwa na siku 6 au 7, sio? Lakini kwenye angalia pia kwenye Mapinduzi kuna watu ambao wameprove kama wao ni pamoja na age. Mwangalie mtu kama Simeon Masaba, it's more than 34 years of age.
Kapteni nani? Yeah.
Mimi sikubali kama Simeon Masaba ni miaka 34, ni captain, but lakini Masaba every after one day amecheza mechi,
Kapteni wa URA.
Amecheza
every after one day amecheza. Though amecheza, kuna mechi kacheza dakika 70, kuna mechi kacheza, lakini performance the same
Na performance yake.
na kikombe wamechukua.
iko pale pale, lakini kwamba amechukua.
Tukimalizia katika upande wa ukurasa wa Facebook, Chazi Mlolere anasema ni sawa tu, mbona miaka mingi timu za bara zimetawala mashindano hayo, leo kutolewa imekuwa ajabu. Ndivyo ilivyo mpira wa miguu. Wakati Deusi Mkondi anasema kwa upande wake amezungumzia zaidi mchezo huo wa fainali ambao umekwisha pita. Lakini Haruna James anasema kutoka Kimara Stopover, anasema kwamba kwa upande wake anaweza akasema timu zilizotolewa mapema si kwamba ni mbovu, ni sehemu ya mashindano, ndio maana wakaita mashindano. Basi huko ni kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Sasa tutoke huko, hebu tusonge mtaani. Frank Charles Gibebe amezungumza na mashabiki.
Karibu sana mtazamaji wa Kabumbu Mtaani. Hivi sasa tunazungumza mengi na wadau wa soka, lakini kikubwa ambacho tunakitazama kwa siku ya leo ni kuhusiana na timu takribani 4 kutoka kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambazo zilikuwa zimetuwakilisha katika michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kipi kikubwa ambacho tumekuona kutoka kwa timu hizi? Hili ndio kubwa nalozungumza na wadau wa soka. Mimi ni Frank Charles Kibebe, niko na Vodacom. Usiondoke. Tumejaribu kushuhudia michuano ya Kombe la Mapinduzi ikifikia tamati wiki hii, lakini timu ambazo zilikuwa zinapewa nafasi kubwa sana kutoa ubingwa, Simba, Azam, Yanga, zikawa zimeweza kutoka. Mbili zimetoka nusu fainali, lakini Azam ikawa imetoka mapema sana. Hazikuwa na maandalizi ya kutosha kuelekea kwenye michuano, ama
Maandalizi yalikuwepo, ila kilichopelekea kwamba ni wamezidiwa uwezo, kwa sababu unaposema mpira ni uwezo pia. Unaweza ukawa na mitaji ya kutosha, wachezaji wazuri, lakini wakishazidiwa uwezo tu na timu nyingine inapelekea nyinyi kushindwa. Kwa ndio kicho kilichokuta timu zetu kubwa kubwa hizi.
sio kwamba walipuuzia na kuona labda ni michuano ya kawaida sana.
Hawakupuuzia, kwa sababu unaposema katika soka, mnapokubali kushiriki katika mashindano kama yale, ni kila mtu anaweka target kwamba akashinde. Kwa kitendo cha kusema amepuuzia baada ya kufungwa, hiyo si sahihi.
Tumejaribu kuangalia michuano imemalizika, lakini mtazamo wako sasa kwa ujumla kwa timu takriban 4 ambazo zimefanikiwa kushiriki katika michuano hiyo, ukiacha Mtibwa ambayo kidogo imejikamua na kuweza kufika fainali.
Kwanza awali ya yote michuano ilikuwa mizuri. Kwa kweli nimekuwa impressed na michuano hiyo. Timu zinaonyesha zilijiandaa, ingawa kidogo timu ambazo tulikuwa tunazipa nafasi kama Mtibwa Sugar, I mean Azam, Yanga, Simba zilitolewa katika ziliwahi kutolewa mapema, lakini kwa kiasi kubwa zijitahidi, watu walitarajia mengi kutoka kwao. Nafikiri inawezekana labda hawakutilia maanani, sijui, ukilinganisha na Mtibwa ambao of course wao karibu kila mwaka wameingia fainali karibu mara 5 sasa nafikiri.
Simba baada ya kutolewa katika nusu fainali inamfukuza kocha wake Dylan Kerr. Kufika nusu fainali sio moja ya mafanikio kwa kocha.
Alafu ina mtimu wa kocha, timu iko nafasi ya 3 kwenye ligi kuu bara. Sijui, inawezekana wameona na mapungufu fulani katika timu yao, ndio maana wakaamua kumweka pembeni.
Azam na Young Africans zitawakilisha Tanzania bara kwenye michuano ya kimataifa, klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Hichi ambacho amekifanya kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi inatoa taswira gani kuelekea kwenye michuano mikubwa hii barani Afrika?
Nafikiri michuano walikuwa inatumia kama mazoezi.
Niliwahi kumnukuu kiongozi mmoja wa timu moja kati ya hizo tatu akisema kwamba walikuwa wanaitumia michuano hii kama sehemu mojawapo ya mazoezi. Kwa hiyo nafikiri kama lengo lilikuwa ni mazoezi, basi nafikiri mazoezi yametimia.
Kwanza mimi niwapongeze Mtibwa kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakifanya vizuri kwenye mashindano haya. Uwezo wa Azam umeonekana ndio mwisho wa uwezo wao kwenye michuano ile. Uwezo wa Yanga pale ndio mwisho, hawana jinsi ya kufanya tena. Na Simba kadhalika pale ndio mwisho wa uwezo wao. Sasa
Kwa hiyo unataka unamaanisha kwamba Simba, Yanga na Azam pale ndio ilikuwa mwisho kabisa, wamefikia mwisho.
exactly pale ndio mwisho wa uwezo wao. Hawana muujiza mwingine ambao wangeweza kufanya pale. Kama wangekuwa na uwezo zaidi ya pale, wangekuwa na mbinu zaidi ya timu walizocheza nazo. Leo hii finali wao ndo wangecheza, lakini wameshindwa kucheza finali, inamaanisha kwamba kimbinu walizidiwa. Pale ndio ilikuwa mwisho wa uwezo wao. Sasa tunachotakiwa kufanya labda tu ni kuangalia sasa walizidiwa wapi na nini wafanye kwa ajili ya ligi kuu, kwa sababu bahati mbaya sana michuano ile ikishamalizika watu wanakuja kwenye ligi kuu, timu zinakuwa zimechoka, na Mtibwa kwenye msimu uliopita uliona walifanya vibaya kidogo, wangeshuka daraja.
Kwanza niwapongeze Mtibwa Sugar kwa kiwango ambacho wamekionyesha, kwa sababu katika michuano iliyopita waliweza kufanya vizuri zaidi, lakini hawakuweza kufika mbali. Lakini tunaona kabisa jitihada ambazo wanazifanya, jitihada binafsi, tofauti na hizi timu kubwa Simba, Azam na Yanga, ambao kidogo tunawaamini kwamba wao ni timu kubwa Tanzania, wanaweza kufanya kitu tofauti, na kwa sababu wanacheza katika michuano ya kimataifa, basi waoneshe kile kitu kwamba kweli wanaweza kufanya kucheza katika michuano ya kimataifa.
Yanga inajipanga kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na tumeona uwezo ambao imeonyesha kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, inatoka katika hatua ya nusu fainali. Inatoa taswira gani kuelekea kwenye michuano hii ambayo Yanga itawakilisha Tanzania bara?
Yanga kwa ujumla ni timu nzuri, alafu ni kwamba Yanga walicheza, walikuwa wamejiamini sana, hakujua kwamba timu zingine nazo zitakamia, kwa hiyo wakakamiwa, wakashinda kufika fainali.
Kwa hawakujua wanakutana na timu gani kwenye michuano. Lakini tuzungumzie pia kiwango ambacho kimeonyeshwa na Mtibwa Sugar hadi nafika katika hatua ya fainali.
Mtibwa Sugar wamejitahidi kiasi chao kwamba mpaka wamefikia hapo wamejitahidi.
Kuna kitu ambacho wachezaji watakuwa wamekipata cha tofauti kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi ambacho tutakipata kwenye michuano ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara?
Hamna kikubwa sana, japo ni walikuwa wamekutana na timu ambazo ziko tofauti tofauti na bara, labda ingekuwa wamechukua wachezaji, yani timu zingine za nje ziwe zaidi ya mbili, ingekuwa kidogo kungekuwa na changamoto. Ukiangalia URA wamecheza mpira ambao wameonyesha kwamba bara wanajiamini kwamba wana mpira, lakini kumbe wanazidia na timu nyingine za nje.
Maoni yake ni kwamba hakuna kitu cha tofauti na kubwa sana ambacho kinaweza kupatikana kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, hasa baada ya timu hizi nne zitakaporejea kwenye Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Huku mtaani tumezungumza sana, ulikuwa nami Frank Charles Gibebe, lakini ni fursa nyingine ya kurejesha studio ili uweze kunufaika na uchambuzi wa kina zaidi. Asante sana.
Asante sana Frank Charles Gibebe, tumeona kile ambacho umezungumza na mashabiki huko mtaani. Sasa hebu tutoke hapo sasa. Wakati tulikuwa tukitazama mashindano ya Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar likimalizika kwa URA kuweza kuchukua ubingwa mbele ya Mtibwa Sugar ambayo inacheza katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Sasa baada ya hapo weekend hii maana yake ni kwamba Mtibwa wanarudi sasa katika mshike mshike wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini pia Yanga, Azam, Simba pia nao ambao wao walitolewa kabla ya Mtibwa nao wanarudi katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Yanga dhidi ya Ndanda. Lakini ukiwaangalia Azam wao wanacheza na African Sports. Azam wako juu na Yanga wanafuata.
Kwa Azam performance yao kwa kweli haikuwa nzuri. Sio kwenye Mapinduzi tu, tangia wameondoka performance yao haikuwa nzuri. Sasa wanacheza na African Sports ambayo ndio timu ambayo inaongoza, yani ndio timu ambayo imefunga idadi ndogo ya magoli kuliko timu zote. Mpaka sasa hivi mechi ya 12 ilikuwa imefunga bao 2, kwamba ina wastani wa kufunga goli moja kila baada ya mechi 6. Sasa kwa timu ambayo inataka ubingwa kama Azam, mara nyingi sana kukubali kutokupata point katika mechi kama hizi huwa psychologically huwa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo it's obvious hata kama hawako vizuri Azam, ni lazima watahakikisha kwamba wanafight, wanapambana ili kuhakikisha wanapata point. Kwa hiyo mimi nadhani kwa kuangalia kwa mtazamo huo, naweza nikaona kwamba Azam wana nafasi kubwa sana ya kuendelea kukusanya point hata kama na wao pia hawako vizuri kama walivyokuwa wakati ligi inaanza.
Yanga dhidi ya Ndanda.
Oh, Uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Ndanda anakuja hapa. Ndanda hauko kwenye hali nzuri from management mpaka kwenye Ndani ya wachezaji, team ndani ya timu wachezaji wanasemekana kulipwa pesa za mshahara za mwezi uliopita, unalipwa tarehe 15 ya mwezi unaofuata.
Ni timu
Kuna hali kama zile. Kwa hiyo automatically viongozi kwa viongozi wanasigana wao wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hakuna kiongozi proper, nani jemedari wa kusema tunapeleka haya majeshi mbele. Na hali ya timu kwa upande mbele ya Young Africans ambao wanakuja pamoja na kwamba wametoka kwenye mashindano vijuzi, walikuwa exhausted, wamepata muda kidogo wa kupumzika siku kadhaa, kwa sababu kutoka wametolewa, ina maana mpaka kuelekea katika mechi, ina maana walikuwa na siku kama 4 5.
kama siku kama 4 5.
Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya kufanya recovery, na kwenye ligi ya nyumbani, ligi ambayo ni ya kawaida. Obvious, Young Africans, Azam ni timu ambazo zitaendelea kudominate ligi hii katika style ya aina yoyote ile.
Coastal Union dhidi ya Majimaji, wote matokeo yao sio mazuri sana katika michezo iliyopita.
Coastal Union na yenyewe imeingia katika rekodi ya kuwa inachukua makocha. Kwa mwaka jana misimu miwili mitatu imeshabadilisha makocha zaidi ya watano. Of course na yenyewe imeingia katika rekodi hiyo. Juzi kaenda Jackson, I mean kaenda Ali Jangalu, of course mchezaji wa zamani wa Coastal Union, kwa hiyo anaijua tamaduni ya pale. Inaweza ikawa motivate, lakini Majimaji kusaini mkataba na Kali Ongala kumpa kuwa kocha mkuu, nadhani inaweza ikawasaidia kwa mtazamo huo kwamba Kali alikuwa ni mchezaji na pia ni mchezaji wa juzi juzi wa karibuni, na anaweza kuweza kuinfluence pengine matokeo au kuwa influence wachezaji wakapambana ili kupata matokeo. Kwa hiyo wanakutana hawa wote ni majeruhi ambao wako ICU. Sasa nani atakayeanza kutoka ICU kabla ya mwenzie? Kwa hiyo kwa mtazamo huo nadhani influence ya kocha ndio itakayoweza kuinfluence matokeo. Sasa kati ya Ali Jangalu pamoja na Kali Ongala, nadhani Kali Ongala anaweza kuwa na influence kwa wachezaji kuweza kupambana kwa ajili yake kuliko Ali Jangalu kuwa influence wachezaji wa Coastal Union kupambana kwa ajili ya matokeo.
Maestro Stendi Kagera, kiuchache sana kabla hatujatoka.
Hata Stendi nafikiri wako na nafasi nzuri pia sana ya kuweza wanacheza nyumbani, kwa sababu Stendi wako nyumbani, wa Stendi wana nafasi nzuri ya kuweza kufanya vizuri baada ya kufanya vizuri katika mechi ya Tanga.
Katika mechi iliyopita.
Kwa hiyo hii inawapa ina motivation ya kuweza kushinda katika mechi itakayofanyika katika uwanja nyumbani.
Yeah.
Na sasa nafikiri wamekuwa ni wamoja pia kutoka juu mpaka chini. Kwa sasa ni nafasi baada ya waziri kuingilia kati na viongozi waliozama mechi, sasa kaeni pamoja mchukue timu.
Baada ya waziri kuingilia.
Sasa hivi nafikiri watakuwa kitu kimoja, kwa sababu hamna kitu kinachoshinda umoja kwenye timu.
Umoja katika timu ndio kitu kikubwa tutaona katika mechi ambazo zinafuata za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kumbuka unatazama Kabumbu Show kupitia East Africa TV tukiwa pamoja na Vodacom. Sasa hebu twende tukamtazame mgeni wetu wa leo, naye amezungumza mambo mengi zaidi yakiwemo pia ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Kwa mimi siku zote mimi ni muumini wa soka la vijana. Siku zote nawaambiaga watu, no matter na level gani, lakini mimi nasema ni muumini wa soka la vijana na nina enjoy kufanya kazi na vijana. Sasa inategemeana. Training inaweza ikamfanya kijana akashuka au akapanda kulingana na mwalimu anayetoa training. Training tunajua sasa hivi ni scientific. Na nikisema scientific kwa sababu inahitaji kila siku kusoma. Mimi kwa mfano hata kama naenda kufanya training kufundisha, lazima naingia kwenye internet, kwenye mitandao, nasoma, najifunza, naangalia kitu gani ambacho ni kipya, naenda kufundisha. Lakini unafundisha scientific. Sio mwalimu unatoka unaenda kumfundisha mchezaji mdogo, pamoja na kwamba unasema ni vijana, mnasema maki ni miaka 20, 19. Mwalimu anafundisha 4 hours non stop. Haangalii muda, hamna recovery, hakuna nini. Huyo kijana hatuwezi kumpata, tunamharibu. Unajua kwa mfano ni turudi tu kwa watoto. Mtoto ana space kwenye mifupa ambayo inamruhusu kukua. Lakini unapompa mazoezi magumu na unafanya training ambayo ni ngumu kuliko umri wake, zile zinafunga. Matokeo yake unapata wachezaji ambao wamedumaa wengi.
Naam, basi tumemsikia mgeni wetu kile ambacho amekizungumza kwa mapana yake kabisa. Kwa kumalizia kabisa kabisa kwa uchache kidogo tu, hali ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ilisimama kwa muda, sasa inarejea tena.
Nafikiri kwa timu ambazo zilitoka Mapinduzi zinaweza kuwa na nafasi kubwa sana ya kujirekebisha kwa sababu zimeona timu wachezaji wakicheza, kwa hiyo zitanufaika kwa mtazamo huo. Zile timu ambazo zilibakia hapa inategemea namna ambavyo zilikuwa zimejipanga. Kama zikupata mechi za kirafiki, it's obvious zitaanzia chini kwa mpaka zianze kupick, pengine ni mechi ya 15, mechi ya 16. Hiyo ni hasara.
Mechi ya 15 ya 16, Maestro.
Kwangu mimi ni kwamba zimejifunza pamoja na kujifunza, lakini wachezaji wengi watakuwa wako exhausted kweli kweli kwa hizi timu ambazo zimetoka na mashindano. Kwa hiyo kushinda kwao itakuwa iko based on experience matters on.
Uzoefu ndio kitu ambacho kinatazamwa zaidi. Kabumbu Show kwa hisani ya Ali Mayai Tembele, Ibrahim Masudi Maestro, mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Asante sana kwa Vodacom, lakini siwaachi hivi hivi, nawaacha na mchezaji wa wiki.
Ni Murwa. Vodacom, kazi ni kwako.
Historia yangu ya mpira, nimeanza kucheza katika timu yangu ya shule kipindi hicho nasoma shule ya msingi Wilolesi mkoani Iringa. Baada ya kutoka Iringa mzee, nilikuja Dar es Salaam ambapo ndo nilipozaliwa. Nilicheza mpira katika timu yangu ya mtaani Mabibo, ilikuwa inajiita kama Mgundini. Cheza kwa muda mrefu tu timu, tulikuwa tunacheza mpira wa makaratasi enzi hizo, tumecheza cheza pale. Baada ya kucheza hiyo timu yangu ya mtaani kidogo ikawa inapanda level, akasema sasa tubadilishe mfumo kwa sababu tulikuwa tunacheza mpira wa makaratasi tuingie kwenye gozi. Tukawa tunacheza mpira wa gozi kwa muda mrefu, tukacheza, ikawa kuna timu pale mtaani tena kubwa inaitwa Mabibo United. Nikawa nacheza Mabibo United kwa muda mrefu, ikaingia ligi daraja ya tatu nakumbuka. Watu wengi walikuwa hata kwenye ndondo, wakitaka kwenye ndondo tunataka kipa, na maana wanakuja Mabibo na tunamtaka yule Kado kipa. Chukua anaenda kucheza. Lakini nirudi nyuma kidogo, kabla ya kuwa golikipa nilikuwa ni mchezaji wa ndani, nilikuwa nacheza striker katika hiyo timu yangu ya Mgundini. Aliyonishawishi naweza kusema ni rafiki yangu mmoja aitwa Arafati Abedi, mimi ni mkazi wa Mabibo. Arafati, kuna mechi tulikuwa tunacheza hiyo timu, mimi nilifunga goli mbili. Kufunga goli mbili, likafungwa goli la tatu, tukafungwa sisi na goli lingine. Da. Mimi nikachukia, nikasema ngoja nikadake bwana. Nikaenda kudaka. Sasa nilipoenda kudaka jamaa akaona da nimedaka vizuri. Mechi ikaisha, sisi tukawa tumeshinda 4-3. Akasema bwana wewe kuanzia sasa hivi bwana utakuwa uchezi ndani. Utakuwa ukija unadaka. Nikienda mazoezini pale ananikataza kweli kucheza ndani, nikawa nadaka. Basi nikasema ngoja niendelee kwa sababu ni kipaji toka zamani nilikuwa najua mimi naweza kudaka. Timu yangu ya kwanza ilikuwa Molo United. Baada ya Molo United nilicheza Mtibwa. Yeah, cheza Mtibwa, kutoka Mtibwa nikaja Yanga, Yanga nikarudi Mtibwa, Mtibwa nikaenda Coast, Coast nikaenda Mwadui. Kusema kweli mimi nilikuwa navutiwa sana na Kaseja. Nikasema huyu jamaa lini mimi nitakuja kukaa naye karibu. Nakumbuka nikiwa niko Molo United, kuna kiongozi wetu mmoja alikuwa anaitwa Hassan Malingo. Hassan Malingo kuna siku moja aliniambia, da, kwa type yako unayocheza unavodaka, yani kwamba kuna kipa moja anaitwa Kaseja, si unamjua? Nikamwambia namjua afu namkubali sana. Yani ulivyo kama Kaseja, kwa hiyo nitakukutanisha naye siku moja ili uwe ufanye naye mazoezi. Kweli mimi nikachukua namba ya Kaseja, tuko Morogoro, baada ya ligi kuisha, nikamtumia message Kaseja, bwana mimi naitwa Kado. Ah, vipi babu, poa poa, shwari, alikuwa wapi? Kama niko Mabibo. Nikaenda, sasa ndo hapo rafiki wangu mimi na Kaseja ulipoanza. Kwa hiyo nikawa nimegeni vitu vingi sana kwa Juma, yani kiasi kwamba ninasema yani ukiacha na walimu, Juma naye amenisaidia vitu vingi sana mpaka mimi kuwa Kado. Kwa kipindi hicho ni kwa mdogo mdogo nilikuwa namwangalia, kuna kipa moja aitwa Campos. Ya, Ja Campos. Sasa hivi wakaja wakina Peter Schmeichel, wakina Julio Caesar, na kuna kipa mmoja yuko South Africa. Naweza kusema ni mshikaji wangu kwa sababu sometimes watu na chat, anaitwa Kune, Tumulenge Kune, ya namkubali sana yule jamaa. Kocha alioneweza kusema naye amenisaidia kwa kiasi kikubwa na mpaka kesho. Na huwa hata nikiwa na kitu naona hiki kitu kinamfaa yeye, anabeba anampelekea, ni Patrick Mwangata, kocha magolikipa ambaye yupo Mtibwa. Mpira una mazingira mengi sana mpira wetu wa Tanzania ya kukatisha tamaa. Sio? Mimi nachoweza kusema labda wawe wavumilivu tu kwa kila wanalokutana nalo, kwa sababu huwezi kupata mafanikio tu. Wanasema kwamba ukimwona nyani ujue kashapigwa sana akakoswa sana na mishale, unaona? Kwa hiyo yani wasife moyo kwa hivi vikwazo wanavyovipata, ni uvumilivu tu.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.